Kundi F linazidi kuwa gumu huku Ujerumani na Hungary, huku Portugal na France, ambapo mpaka tunaelekea mapumziko kati ya Ujerumani na Hungary. Hungary ndio anaongoza goli moja na huku Ujerumani hajaweza kupata kitu, ikiwa ni dakika ya 11 ya mchezo. Hungary anaandika goli kupitia kwa mchezaji wake Adam Szalai, ikiwa kwa assist kupitia kwa Roland Sallai. Mpaka tunaelekea mapumziko, mchezo huu kati ya German na Hungary ni bao moja, huku Ujerumani hajaweza kupata kitu. Na mchezo huu unafanyika katika dimba la Fußball Arena Munich iliyopo huko nchini Ujerumani. Na refari wa mchezo huu ni Sergei Karasev kutoka Russia. Na nikutajie tu takwimu ya mchezo mzima wa leo kati ya Ujerumani na Hungary. Shoot on target, mashuti ambayo yaliolenga mlango ni 2 kwa Ujerumani na 2 kwa Hungary, huku mashuti yaliyotoka nje yalikuwa ni 4 kwa Ujerumani huku 1 kwa Hungary. Na block shots, mipira ile ya kuzuia ni 2 kwa Ujerumani na Hungary ni 1. Na umiliki wa mpira, Ujerumani ndio anaonekana na miliki mpira kwa asilimia 69 huku Hungary akiwa na asilimia 31. Na kona ikiwa Hungary 1 na Ujerumani 1. Offside ni 1 kwa Ujerumani huku Hungary hakuweza kupata offside hata moja. Fouls ni 5 kwa Ujerumani na 5 kwa Hungary. Kwa mchezo huu, na yellow card ni 1 kwa Hungary na 1 kwa Ujerumani. Kwa mchezo huu ni mgumu na wenye nguvu kabisa. Tunataka tujue yupi ambaye atakayeweza kufuzu hatua nyingine ya kombe la mabingwa Ulaya. Naomba tu nitakuletea kila aina ya matokeo ambayo yatakaweza kujili katika mchezo kati ya Ujerumani na Hungary. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.